Hakuwa anataka kuniona in the first place.
I really hated light skin men. Mi nilikuwa najuanga, yani light skin men ni player.
So ulikuwa unaogopa usipatane na player. Hello and good evening, our people. Welcome to tonight's show. This is Couples Will Show, and this is where we write down our love while we are alive. For we don't want our love story to be read when we are 6 feet under. Neither do we want our love story to be read when we are gone. And this is Wema TV. We are the voice of hope. And my name remains to be Willie Kinyash. But huko nje nasikia wananiita the Undisputed. Karibu sana to tonight's show. And I want to believe and hope that you had a lovely week. Yes, asanteni sana. If you have not subscribed to our YouTube channel, please do kindly go there and subscribe to our YouTube channel. You can also follow us on our social media platforms on Twitter, Instagram, Facebook, Wema TV. And thank you very much for your love and your support. We really appreciate. And tonight, I am hosting an amazing couple. Wanajiita The Ties. And I have a question. What do you do when your spouse decides to go silent on you? And so this amazing couple, they'll be sharing with us their love story. Karibuni sana to the show.
Thank you.
Thank you.
And asanteni sana kwa kututembelea.
Asante.
You can say hi to our viewers.
Hi, hapa ni Rogers.
Okay, hi, my name is Carol Sam.
We are the Ties.
We are the Ties.
Wow.
Yeah.
Why the ties?
When we married, we earned a different name. Every person had his own identity. I'm Rogers, she is Caro. So we had to call ourselves one name.
Tie.
Yeah.
Yeah, the Ties.
Kwa nini tie na si shati?
Okay, we look to the characters of eagle. In Swahili it is inaitwa tai.
Aha.
Yeah.
Ah.
So we are the Ties. We wanna score high.
So you are soaring high.
Fly high. It's higher.
High, higher.
High and na focus yetu pia nayo
Iko.
Oh, wow, lovely.
iko poa.
I love that.
Yes.
Wow, asanteni sana.
Together.
Yeah.
Yes. Mnapaa pamoja.
Yeah, pamoja.
Pamoja.
Inaitwa kupaa.
Yeah,
And I can see mnapendana sana.
of course.
You've been married for how long now?
3 years.
Oh, 3 years.
Yes.
So how did you guys meet?
Okay, it was back in 2016. That is when we met. And I was a friend to her family. Kuwa na marafiki kwa familia yake.
Ah, okay.
So nilikuwa najua wazazi wake vizuri na brother zake, na pia yeye bo sikuwa namjua vizuri kwa sababu hakuwa anataka kuniona in the first place.
Kwa nini hakuwa anataka kukuona?
I don't know, maybe nilikuwa nimelea afro, I was in college by then.
Eh?
Nilikuwa na nywele mrefu, labda hakuwa anataka nywele because later on nilikuja kuzinyoa because sababu yeye.
Ah, okay. Eh. Aha.
Yeah, so hakuwa anataka kuniona by then.
Okay, Caro, kwa nini hukuwa unataka kuona huyu jamaa?
Yes. Hi, mi acha nikwambie. I really hated light skin men.
Ah.
Nilikuwa nachukia light skin men because
Sisi watu wa light skin, eh?
So mi nilikuwa najuanga, yani light skin men ni player. So hakuna vile utakaa na light skin men ukuwe na amani. Because these guys watafuata tu na wasichana madem. So nilikuwa na muavoid kabisa kabisa because sikuwa nataka light skin men. Yeah.
So ulikuwa unaogopa usipatane na player juu ya light skin.
Exactly. Yes.
Okay. So mliendaje sasa ndo urafiki hakuwa anakuongelesha, then here you are.
Okay, what yeah. What happened, eh?
You have become an item. Eh?
So what happened after nikiwa shule, aliweza kurecord first album, that is 2017.
2017.
2017, yeah, alirecord first album, The Man I Love, is a gospel song. Alirecord 2017. Mimi not 2017, 2016.
Ulirecord 2016? Yeah, alirecord 2016.
2016. Oh yeah, immediately after high school.
So after kurecord song, mi nilijua amerecord na nikamfollow and then nikaenda college hapa Tao CBD, nilikuwa nasomea hapo Kenyatta Avenue. There's an institution hapo. So alikuwa aende interview for a certain local TV, hakuwa anajua ni wapi. So the only person alikuwa anajua CBD vizuri ni mimi.
Ni wewe. Hapo bonga points ikaongezeka.
Sasa nikajua huyu aniongeleshangi. Alafu akapewa advice, akaambiwa na wazazi wake, akaambiwa the only person mwenye tunajua anaweza kusaidia
Ni huyu.
ni Rogers.
Aha.
So
Na huyu ni Rogers mwenye anaonanga dufia.
anaonanga hata siku moja akaambiwa nisalimie, unaona venye unaachanga slippers kwa mlango. Alitoka hivyo, alisimama akasema hakuna slippers siwezi toka. So yani nimevia tu nje.
Kaya kukuwa na slippers.
Zilikuwa hakuna venye nyumba inaweza kuwa slippers.
Akataka kukusalimia.
Alikataa kunisalimia kabisa. Na mimi kwa sababu sikuwa na issue na sikuwa nafikiria there is anything inaweza grow between me na yeye. So mimi nilienda tu zangu.
Ukaendelea na maisha yako.
Yeah. Now the time comes.
Aha. So amekupigia umpeleke,
Yeah, amenipigia. Ameniuliza unaweza nipeleka Anniversary Tower? Nikamwambia Anniversary Tower? Yes. I swear sikuwa najua Anniversary Tower iko wapi.
Hata wewe mwenyewe haujui.
Hata kama nilikuwa CBD, sikuwa najua iko wapi.
Akana.
So nilitoka tu class after the section ya mwisho ilipoisha, nikatoka nikaenda kwa cyber. Sikuwa na simu smartphone. Nikaenda kwa cyber nikagoogle direction. Kwanza nikampeleka shule, nikamwambia nasomea hapa. Lakini intention yangu ikuwa hiyo, ni venye sikuwa najua route vizuri.
Unataka kuchukua direction vizuri. Ehe.
Yeah.
Okay.
Nichukue bearing vizuri nisikosee. Yeah.
Then from there, Caro, umepatana, umechapishwa raundi mwenda, mmeenda Anniversary Towers.
Eh. Tuka. Yeah.
And then
So after kunipeleka nini Anniversary Towers, immediately after the interview tukaamua twende kadate hapo tao. Panaitwaje?
Okay, kuna hapo Accra, kama umeenda hapo Accra kuna fast food restaurant ziko hapo.
Yeah. Fast food hapo.
So hapo ndipo niliamua kumpeleka. So nilikuwa nimejibebea ka kitu kadogo hata kama nilikuwa student. Kwa nimebeba kitu kadogo, lakini ile kitu ilishangaza after kukula, kula kuku hapo na chipo na soda, hizo zilikuwa favorite. Though mimi hazikuwa favorite zangu, lakini lazima ninge bread in. Ilikuwa first date. Though ilikuwa so nilihakikisha. So the time naenda kulipa, alikataa nilipe.
Allah,
Alikataa nilipe. Akalipa. That was the first impression enye alinipea. Mimi sijawahi ona hivyo.
kashangaa msichana anaweza lipa bili.
She's the first person nishaiona.
Wow.
Hata saa hizi nikaenda tu na already somewhere, hata kama ni client wangu, tuketi chini tunaongea about business, I will always be the one to pay. Sijaiona mwingine. Yeah.
Wow.
So at that point I guess she triggered something.
Wow.
Yeah.
Caro, why did you pay that bill?
Yes. Mi nilitaka kumwonyesha I'm a lady who is independent. Sipendi kutegemea mtu sana. So huwa na prefer hata kama tuko friendship nisikutake advantage. So nikaona we are tunajaribu kukua friends. So ukinilipia how na ninaweza jilipia. So nikamwambia nitasimamia lunch. Yeah.
How did you feel as a man? Did you feel intimidated?
Nilikuwa nataka ku force kulipa, but nilitaka tu kuona kama ananijokia. Nilitaka kuona kama atalipa. So at first tuliargue, nikamwambia hapana nitalipa, lakini nikaona sitabishana.
Wacha alipe.
Wacha nisijifanye gentleman. Furthermore ni rafiki tu. Nikamwambia wewe endelea lipa.
Okay.
Akalipa. And I made sure then safari ya kukuja na mimi nimemlipia fare.
Wow. Wow.
Yeah.
So after that, now that's when sasa maneno zilianza.
Yeah.
So hapo mimi kusema ukweli, that thing only ilinifanya nione there's something different because mi nilikuwa nimekaa for around 27 years, 27, 25 hapo. Nilikuwa nataka kuwa someone, mtu ako serious, mtu ako serious. Imagine I had even something let down Characters za mwenye nataka.
Umeandika, ulikuwa umeandika. Eh.
Unaona?
Eh.
Nilikuwa nazo, I knew.
Eh.
Sitaki mtu mrefu kuniliko. The other thing, attitude, character, urembo pia zilikuwa hapo. Yeah, so
Ulizipata zote kwa Karo ama kuna zenye?
nilizipata zote na kenye sikupata hiyo nilioverlook, hiyo niko nayo.
Eh. Ah, wow, lovely.
Yeah.
So how did date now start? Sasa ikafika mahali sasa amekuuliza.
Oh, yeah. Mi remember nilikuwa nachukia light skin men.
Yes.
So nikaona huyu msee ameoffer kunipeleka the first date na tuko mabeshte na haku argue nikimwambia nilipe, so anaweza nipea chance ya kujiexpress. Haya, the second thing nilimwambia, aliniitanga kwa church yao nikaperform. So nikajiuliza, aya, kumbe ma light skin wanakwanga wameokoka.
Ala.
Eh? Mpaka ananiita kwa
Wewe nini wewe ulikuwa unafikiria ma light skin hawezi okoka?
Ah, ah.
Eh, wanaokoka na wanapenda Yesu.
Yani upate light skin mwenye ni straight kabisa,
Eh,
Hata kama
mwenye
wako wengi sana.
ameokoka.
nilikuja kupata na my hubby.
Eh, ndiye alikuwa wa kwanza.
Yeah, yeye ndo alikuwa wa kwanza by the way.
Ehe.
So nikaona, ah, maybe I can give it a try, niache kuwa na hiyo fear. I can give it a try. And that's when we decided. Yeah.
Wow.
Yeah. Vile hata aliniuliza nilikubali. I guess siku hesitate because kwanza nilitaka kumjua, ma light skin anakwanga ameokoka juu ananiambia anipeleke church nikaperform.
Ehe. Ehe.
Kutoka hapo ananipea date after date. Now I was very maybe we can try it.
Ehe. Ehe. At first, huyu ni mtu wako anakuongelesha, alikuwa anakuonyesha ni kama madharau, anaambiwa kuja kusalimie, anakataa.
Yes.
Ulifeel aje sasa? Au ama haukuwa na kale kauoga, maybe nitamuuliza anilenge?
I tried. I tried, lakini nilijaribu tu na text. Wewe kuna venye una inapita pita tu kwa ma text huko.
Ah, so maneno ilianzia na katext. Ehe.
Kuna venye unatuma, unaona, yani unajaribu kumsoma.
Eh.
Hey, my friend, aliniita brother.
Ah.
Aliniita brother.
Ehe.
Nikamwambia kwamba I love you.
Akaita brother.
Nilimwambianga thank you.
Eh.
Aliniambia thank you, you're just my brother.
So wewe haukuwa unaona kama kuna kitu unaweza.
Sikuwa naona by that time.
Eh.
Because nilikuwa na ile fear ya kuingia into a relationship with a light skin guy.
Eh.
Hiyo ilikuwa inanisumbua sana by the way.
Na hii kitu ya light skin ilikusumbua. Eh.
Yeah.
Wow. Wow. So maybe there are some young people watching us out there.
Yes.
And maybe kuna jamaa ako pale, kuna dem amekuwa akiona, but alifanywa madharau kama venye ulifanywa.
Yeah.
And so anaogopa kuuliza kwa sababu anaogopa rejection.
Yeah.
What would you tell such a guy?
Yeah.
Mi venye naweza mwambia, just be persistent. Kama umeona hiyo dem ako na quality zenye unataka na uko tayari, muulize. Akikataa, that doesn't mean amekataa. Maybe kuna kitu anataka kusoma kwako. Maybe anataka kujua huyu jamaa anamaanisha ama tu alikuwa anatupa tu word hivyo kwa word tu ipite. Jaribu tena na tena. Yeah.
Wow.
Yeah, so as far as for me, when it come to marriage, I remember 2014, 2015 nilifast kwa church, tulikuwa tuna fast for 21 days. Nilikuwa nimemwambia. I remember dedicating a whole week for marital settlement. Though nilikuwa najua sikuwa nimejipanga kuoa, but I fasted for 7 days kwa sababu ya marriage tu peke yake.
Wow.
Yeah, so kama ukiomba na useme ni huyu, hata aseme no, you never know.
Endelea tu kumwamini Mungu.
Endelea tu.
Hallelujah. I feel like preaching. Hey. Wow, that's lovely.
Yeah.
And so then mkafika sasa mkapanga harusi ama mlipitia mlango ya nyuma?
Yeah.
Hatukupanga harusi. Yeye alikuwa anataka harusi, of course. Mimi sikuwa nataka harusi because of one, financial background yangu ikuwa fiti. So Mimi sikuwa naona naweza panga harusi. Na kama ningemwambia ningepanga harusi, sijui ninge wait for how long ili niweze ku raise funds, because unaweza pata mtu ameweka budget ya 300, 500, 800. Mi kwangu ilikuwa shida. Kwangu ilikuwa shida. Sikuwa naona kuwa kufanya, sikuwa naona ilikuwa necessary wedding. Kenye tu nilikuwa nataka kuona wazazi wangu na wazazi wake. That is the wedding nilikuwa nataka. Yeah, because I stayed for a very long time preparing for wedding kwa sababu mimi sikuwa na ile background mzuri. Yeye amelelewa na wazazi wote wake wawili pamoja.
Wawili.
So wakati wazazi wake wanakosana, anawaona watu wawili venye wana solve issues na venye wanawahandle kama parents.
Ana solve issues.
So kama maybe mzazi amekutuma hapa, enda uambie baba yako na unaenda uambie mama yako. Mi sikuweza kupata ile for very long. I guess the last time I can remember is 2202. Yeah. My mama wako pale, my dad wako pale, but they separated. Yeah, and I love them. Nawapenda because wamenilea venye niko mpaka saa hizi. I love them. Yeah, so mi nilikuwa nataka mtu mwenye ako na wazazi wake wote wawili kwa marriage, wamekaa na hawajai kukosana to a point ati ya kuseparate. So nilikuwa nataka mtu mwenye ako na hiyo first hand experience ya family. So because nilikuwa naona if I marry someone like kona background kama yangu, when it comes tumekosana, how will we solve issues? Tutaanza kuleta third party. But I was ready to learn from someone mwenye ako na experience.
Wow.
Yeah.
So did you had a wedding finally, Ama?
No, we didn't have a wedding. What we did, I convinced her, kenye mi nataka ni we talk, your parent and my parent, and we plan tujue wedding yetu kama familia itakuwa lini. That's
So did you involve a pastor?
Yes, we had a, yeah, we involve a pastor.
Then that's a wedding. It's only that you did a small wedding, but it is a wedding.
Yeah, it was a small, yeah.
And I think this is an issue many young people, they are going. I would love you to talk to young people because you did a wedding. That is an official wedding you did because your parents were there, her
Amen, amen. Yes.
Yeah, but
parents were there, and the pastor
Yes. Yeah, we had Pastor
yeah, pastor.
was there.
James, yeah.
Did you had any witness?
Yeah, I guess family members and family friends walikuwa hapo.
Family.
Yeah.
That is a full wedding. You signed the register. You signed the register,
Yeah, thank you.
Yes.
the marriage certificate.
Yeah.
Mm-hmm.
Then that is a complete wedding.
Sometimes she makes me or people make me feel that I didn't do a wedding because sikuwaitia wedding, she didn't walk down the aisle like she wanted.
You did a wedding, my friend.
Yeah.
Mm.
That is wedding you did.
We don't even have rings. So
No, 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 no. You see, this is something you can even do much later.
Yeah.
mm-hmm.
Wakati mmejipanga na mko sawa, and it is okay.
Mm-hmm. Mm.
Mm.
And I don't know why you didn't have a ring. You could have even bought ya so moja na pastor aiombee
Eh.
Na
na mvalishane na muendelee.
Nitafanya hiyo.
But I think the main issue, the main thing here is
mm-hmm. Mm.
Yes.
having the parents to bless you
Yeah, and the
Yes.
and also your spiritual parents
pastor.
And it
Yeah.
being there to bless, and that happened. And of course, your siblings were there and some friends, so they came to witness.
Yeah. Mm-hmm.
And so for me, that is a wedding.
Yeah.
yeah.
You see, nowadays, I think the reason why you are saying you didn't do a wedding, it's because of vile tunaona watu wanafanya huko nje,
Yes. Exactly.
Mm.
1000 people, Mercedes, ma V8 zinafuatana, sijui
Yeah, yeah. Mm-hmm.
Yeah.
photo session wapi.
Mm.
But that is a wedding, and that is very encouraging. And I want to believe if you are young and you are watching us, there's something you can learn from this couple. They did their wedding and they are enjoying their marriage today. They have been married now for 3 years and
Yes.
Yeah.
they are enjoying their marriage. So, acha, talk to young people who are watching us.
Okay. Vijana mko hapo. What mi naweza waambia si kupanga harusi ya 500 budget, 250 ama even 100, kwa sababu sikuwa na do. Sikuwa na hiyo cash. Na ile kidogo nilikuwa nayo ilikuwa tu ya startup ya marriage yangu, ya familia yangu. So usijistress ati uko umefikisha 29, uko 30 na uko tayari, already uko tayari na umepata mchumba. Just omba Mungu, ambia, enda ongea na familia ya msichana, ongea na familia yako, pataneni pamoja, call in a pastor and kila kitu itakuwa sawa. Wacha hiyo obsession, sijui kama ni obsession naweza sema ama ni ile conservative tuko nayo ati wedding lazima ikue
Sometimes it is even competition.
Yeah, kama
Nani
Yeah, sure.
competition.
alifanya wedding kama hii na mimi
Mm.
Yeah,
nitafanya.
Mm.
ama ni pressure, most likely inakuwa pressure kwa wazazi, because even my parent walikuwa wanataka hiyo wedding, wanataka wedding, but nikiangalia hii budget yote itatoka wapi?
Yeah. Yes. Hii pesa yote itatoka wapi?
Sometimes mimi nakuja nakwambia ni tafadhali mchungaji niongezee 50,000 hapa. You also have your own errands za kulearn.
Issues. Yes.
Mm.
Yeah, so there's a friend saizi wanaongeleshangi because nilitoa half ya kitu yenye nilikuwa nimepledge, but I had some issues pia mimi
I get you.
Za
za kushika.
Kushika, so you are
So
mhm.
not able.
I guess kama uko able kufanya wedding na uko na hiyo pesa, fine, fanya, but the best wedding ni yako na maparent wa msichana. I guess that is the best wedding.
Bila kukuwa na I have also seen, in fact, there's a couple we bested, myself and my wife, and they planned their wedding on a Sunday afternoon after
Yes.
Mhm.
the service,
Yeah, I love that.
Mm.
and we used less than 30,000.
Oh, that wow.
Hata hakukuwa na wasimamizi, but we did a full wedding.
Thank you.
After church service, the church setup was changed, and pastor came.
Wow.
The wedding was officiated. We had some photos there.
Yeah.
I think we had cooked some food, and we went.
Wow.
Mhm.
And today they are happily married.
Yeah, that was perfect.
Mm.
Think 5 years now. Yeah, 5 years.
Wow.
They are happily married.
Wow.
And so I think it is doable.
That's awesome.
It is
Yeah,
It is,
doable.
it is. It is.
yeah.
Let us avoid these pressures,
Mm.
Ni pressure. Yeah, it is pressure.
young people. Let us avoid these pressures.
Mm.
Sometimes tunawekwa na watu.
Yeah.
Mm.
There's something you have said that you had prepared for marriage and not for wedding.
Yes. Yeah.
Yeah.
And I want us, as we come back, to discuss about that.
Mhm.
How well were you prepared
Yeah.
Okay.
for marriage?
Mm. Yeah.
Okay.
Yes, and it is ha moto hapa. If you have just joined us, karibu sana. I am hosting wanajiita the Ties. Yes, like the eagle. Tai is an eagle, Swahili. And they are soaring high and higher. And we are talking about their love story, how they have walked this journey, and they are celebrating their third anniversary in marriage, and it has been awesome.
Amen.
And so we'd love to know where you are watching us from, and kindly make sure if there's something you are learning from this couple, leave a comment there and you will be blessed. Let's continue listening to this story. So, umesema wewe ulikuwa prepared kwa marriage, lakini si wedding.
Yeah.
Mm.
Na from the word go, sikuwa nimepanga wedding.
So, ulikuwa prepared aje na story ya marriage?
Okay. First of all, I knew niko ripe. Kuna wakati nafikanga kama a man unajisikia ushakomaa. You are ripe now for marriage. You are ripe to settle. So I knew marriage si kitu rahisi because nimeiona kwa familia yangu. Nimeona my parents wakati wako pamoja. I have felt wakati hawako pamoja. So nimeona ile austerity na sikuwa nataka hata kidogo. I have seen my grandparent side zote, my dad na my mom pamoja till to date.
Your mom
Apart from my grandmother, from my mother's side alipass early this year. Nimeona pamoja. So I was wondering, hii picha iko kwa familia yangu siwezi taka kuiona, but ile picha iko kwa my grandparent naweza taka kuiona.
naweza itaka.
Mhm.
So I envy them even today. My grandpa from my father's side is around 95 years right now.
Oh.
Na my grandmother still today anaamkanga kutayarisha mzee wake.
Mhm.
Till today anamtakeanga care. Chai ya my grandpa huwezi guza, yako inatolewa huko kitchen.
Grandpa is special.
Ya grandpa kiperereki kwa hapo special, hakuna mtu anaiguza, labda yeye mwenyewe akupe.
Wow.
So nilipenda envy them. So nilikuwa nataka familia yangu ikuwe hivyo. So I started reading books about marriage, kina Myles Munroe, nilikuwa nasoma vitabu zake. And then the other thing nilikuwa nataka ni kuoa someone mwenye amekuwa na familia yake pamoja, amekuwa na familia yake pamoja, both parents wako sawa, even they are born again. So that when I found her, because nilipata familia yake iko friendly, because nilikuwa najuana na familia yake. So nilikuwa nataka tu kupata zile qualities zenye sikupata. Yeah. Though nilikuwa najua kuingia kwa marriage is not something I'm going to try. It's something that we are going to thrive together.
Wow.
Yeah.
Amen.
Caro, from your side, wewe ulikuwa unataka wedding ya watu thao.
Yes. He, mi hata angeniuliza, hata nilikuwa namkumbushanga tukidate, haunitoi kwetu bila proposal, bila proposal.
Then sasa imekuwa
Na nilikuwa namwambia tunafanya wedding kubwa, mpaka namwandikia budget, gown,
Ilikuwa imefika how much?
It was around 5 something.
five something, yeah.
We, your dreams are still valid.
Yes, mi nilikuwa, yeah, it's still valid. But alikujanga, first of all, financial hatukuwa stable. Na unapenda huu mtu, huwezi mwacha ati juu hana do. Huwezi mwacha ati juu ako financially, hayuko financially stable. Hata ukiendea huyo mtu stable, kuna
Ebu stick there, stick there, because there are some ladies wameacha maboi kwa sababu ameona hana kakitu.
Yes.
Talk to these girls.
Me, I would like to tell these young ladies out there, usipende mtu juu ya do. Kama hana do, kaeni chini, mjue kama ni wedding mlikuwa mnataka kufanya, you can still do it after me grow pamoja. Hiyo kugrow pamoja na kunini, hiyo kugrow pamoja kutoka chini mpaka juu inafanya love yenyu ina bond. Juu hata ukimwacha huyo mwenye hana do, alafu ende mwenye ako na pesa, that is not your happiness. Hauta find hiyo, hautakuwa na ile happiness na hautakuwa na peace. Afadhali kuwe na peace na mtu mwenye hana do, mtafute pamoja. In fact, mkikuja pamoja, pesa zitakuja tu baadaye. Yeah, hivyo ndio naweza taka kuencourage ladies out there. Because mi ka ningeonanga hiyo budget ya 500,000, I guess up to date hatungekuwa tumeoana. Bado tungekuwa tu tuna mingle in nini, courtship na relationship, tukidate.
Mkitafuta pesa.
Yeah, tukitafuta pesa ile siku yenye itapatikana tuoane. But sahii tuko pamoja, tunaanza ku nini, ni nini tunaweza fanya pamoja to raise hizi do pamoja. Yeah.
Alafu the other thing, wedding, me I tell people sometimes, hata kama wananiopposingi, wedding is just a celebration.
Yes.
One day peke yake.
In fact, it's not one day. It's a few hours.
It's a few hours.
Because wedding will start from 10, ikienda sana ni 6.
Yeah.
Yeah.
So how many hours?
That's around 6-7 hours.
Around.
And 500,000 is gone?
Zimeenda tu hivyo. And then unabaki na stress. Maybe kuna vitu huku umelipa, kumelipa transport, kumelipa whatever. Then sometimes inakuwa, yeah.
Naanza kuingia nyuma ya tent, kufungua bahasha zenye umeletewa.
So is inabebangwa sometimes ni kama commercial. Twitter watu wakuja watoe pesa. That's not how it should be, because at the process you might lose even your friends, your lifetime friends.
Yeah.
Because umekuja kama uko na pesa, there's a friend mimi najua kwa church alifanya wedding. Hakuitisha hata mtu hata dururu. Ah ah. Yeye alikuwa na pesa. So alitoa budget ni 500, yes. Now iteni watu wedding.
Kuita komiti wapange, pesa anapeana.
Wapange wedding na hivyo. Na kila mtu alienda. Kila mtu alienda kukura na kuenjoy ile fellowship, as in celebration, wakicelebrate pamoja. But kama you're not able to do that, wacha pressure mob. Because sasa sioni haja, mimi sioni haja.
Wewe huoni haja.
Mi sioni haja hata kidogo, because utaimpress watu na those people will not be there when mna argue na wife yako kwa nyumba.
Wakati, yeah.
They will not tell you, they will be there waiting. Hawa watu venye walitupea wedding kubwa.
Na wamefungiwa nyumba.
Now, yeah, you see? Yeah. So mimi
Wow.
Yeah.
Thank you. Thank you for that. I hope you are taking notes. Those who are planning to get married, I hope you are taking notes. Now, it's been 3 years since now you tied knots.
Yes.
How has been the journey?
Okay.
Hiyo kicheko. Tufungue roho.
Fungua roho.
Okay, unajua hata kama mambo ni mazuri namna gani, huwezi kosa vitu mbili tatu.
Of course.
Unajua wakati wa kujuana, mnajuana, tulijuana, I get to quarter like 2 years, 2016, 2017. 2 years compared to a lifetime experience ni kitu kidogo sana. Yeah, so kuna vitu sikuwa nimesoma zake For those 2 years. Na those
Kwa sababu hamkuwa mnalala nyumba moja, sasa
Mm.
hatukuwa tunalala nyumba kwa kitanda moja saizi.
mko kitanda moja. So kama analalanga ameinua miguu juu, ndio unajua.
Sikuwa najua ananikanyanganga, ananirusha nje.
Ehe.
So some stuff nilikuja kugundua kuna vitu zingine ako nazo zenye sikuweza kusoma. Because that time ilikuwa tu ni kuimpress, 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 kuimpress.
Yes, yeah.
Unasoma kidogo, una impress mingi. So nilikuja kujua time ajui kukeep.
Okay. Okay. Ehe.
Yeah. So nikuja kujua sometimes tukikasirikiana yeye anataka tusolve vitu hapo hapo, na saa hizo kichwa yangu ndio inaguruma sasa ati nimekasirika, unaona. So sometimes na find it hard kuweza unajua lazima tujaribu kumend vitu pamoja. Yeah, sometimes inakuwa hard.
So there is the issue of time na kukasirika.
Yeah. Yeah.
How have you tried to help her in those two areas?
Okay, mi ndiye anasemanga nakasirikanga. Though naonanga mi ukasirika, but she don't like the way natakanga to solve vitu. Yeye anatakanga vitu zisolviwe hapo hapo.
Hapo hapo.
Mmekosania hapa the same minute hapo, hata kama ni mbele ya watu.
Hapo hapo. Msolve hapo hapo.
Hapo hapo, heri kila kitu isimamishwe. Yeah.
Okay. So na mambo ya time unamsaidia aje?
Okay, sometimes time mimi humwamsha mapema. Kama najua lazima atayarisha mtoto, by the way, we have a daughter who is 2 years, 5 months.
Yeah.
Niko sawa?
Mm.
Hizo details ni wamama wanakuanga nazo.
Yeah.
Yeah. So na make sure nimemwamsha mapema kama kuna mahali tulikuwa tunaenda. Then because yeye kuna vitu mingi za kutayarisha yeye na mtoto na lazima akae sana, make sure breakfast nimetengeneza.
Also you make breakfast for her and the daughter.
Yeah. Yeah, exactly.
Wow.
Yeah.
Are you listening?
Mm.
So in case akinichelewesha hapo sasa, unajua mambo itakuwa mzuri. Juu already nishamtayarisha breakfast. Kazi yake ni yeye tu na mtoto. Lakini before avae nguo abadilishe ingine, asimame kwa
Simame kwa kioo.
As well.
kioo sasa, ina take time.
Caro, from your side.
Yes. From my side, naweza sema yeye ni mtu hasira. Anapenda kukasirika and I guess yeye ni mtu mwenye si mtu wa kusolve vitu hapo. Mi natakanga especially kama tumekosana na ni usiku. Yes, tumekosana, tusilale kabla hatuja solve issues. It's not good hata iportray picture poa ati mnalala the same bed, huyu anaangalia ukuta na huyu mwingine. Bedha hiyo kitu hunikera sana kabisa. I always feel yani nakasirikanga kabisa and nimekuwa nikitry sometimes hata namwambia, "We have an issue, can we talk?" Ananipea silent treatment, but siku hizi at least amechange. Siku hizi amechange, lakini si 100%. At least 70%. Acha nijiekee 30 because kitambo nilikuwa namwambia, "This argument imetokea, can we find a way of resolving it?"
Wow.
But ile silent atakupea, na si leo na si kesho, hata anaweza kupeleka wiki mzima ama wiki 2 depending on, yes, mko kwa nyumba kama mabradhi.
We, wiki mzima hamuongeleshani.
Hata na nilikuwa namwambianga hivyo, "Unanieka kama mabradhi." But nowadays tuna find common ground ya kusolve the issue. Kama vile nilikuwa namwambia hakuwa anaongea, ananiambia hii issue hapa at least tungefanya hivi ndio ingekuwa better. At least naona kuna hiyo change. Yeah.
Wow. Is there any other challenge?
Hiyo tu ya kukasirika ndio nili. Oh, ingine, huyu aendangi kanisa.
Hiyo ndo.
Hiyo ya church, by the way, it's true.
Choma. Cha kunichomea.
It's true. Let's call a spade a spade and yes.
Yes.
'Cause me, I want my marriage to be better, by the way. Na inakuanga inasikianga nikiwa hurt nikiona nikienda church peke yangu, by the way. So inanifeelingi.
But have you tried maybe kumuuliza kwa nini haendi church?
Yeah, huwa namuuliza, but na vile tu ananiambianga nimpe time, nampeanga time at least atafute church yenye tunaweza enda si wote.
Okay. Okay.
But so before that at least afanye tu kakitu.
Mm.
And tuendange naye.
Wow.
Yeah.
Because you'd love
I would love hata mi kukua, okay, si compare marriage yetu na watu wengine, but I would love ni feel presence yake as a family, yeah, as a family, yeah.
ukienda church, ukienda church. Wow. Brother, what are you doing about that?
Okay, hii Sunday tunaenda pamoja.
Hallelujah.
Amen. At least.
Hallelujah. Couples will, we must write our love will while we are alive.
Yes.
And this Sunday mnaenda, I'll call you, nitawapigia Sunday jioni
Yes. Yes.
Tutaenda.
ama Monday niulize mlienda church? Wow, thank you very much.
Tutaenda.
Thank you very much. So as we wind up, what advice would you give to young couple out there like you ambao maybe wanaweza kuwa wanapitia challenges? What kind of advice would you give them?
Kwa marriage sometimes vitu they are not the way unasikianga watu wakifanya, na especially kwanza, especially social media inaharibu sana marriage. There are some people wana post fake status na zinafanya mtu ana, yeah.
Watu wakose usingizi. Ehe.
I remember my wife akiniambia siku moja nimpeleke shopping. Nimetoka job ni saa 1, nimechoka, nimpeleke shopping kwa sababu maybe
By the way, yeah. Oh, siku za kwanza kwanza hata alikuwa ananipelekanga shopping the
ameona watu, yeah.
Aliacha.
first year in marriage.
Aliacha.
Unajua hiyo ndio honeymoon.
Ulikuwa honeymoon.
Nakwambia unapelekwa.
Ehe. Ulikuwa honeymoon.
But nowadays, ah, iliisha.
Honeymoon iliisha. Ehe.
Sahii ndio akuende duka, you have to work hard, by the way.
Eh. Eh. Oh yeah.
For real, you have to work hard. Si ka kitambo.
Eh.
Kitambo alikuwa na offer, hata anakwambia, acha leo nitakupikia.
Sina kupikianga.
Okay, unanipikianga but si ka kitambo. Unajua kitambo ulikuwa una spice. Ulikuwa una ka spice.
Ehe.
Siku hizi ni ile tu ya acha tu nikusaidie.
Eh. Ah, okay.
Okay, the reason why mimi niko kazi,
But sana.
Mm.
yeye yuko kazi. Lazima angalie mtoi. Tuliagree hivyo.
Lakini hiyo ni kazi.
Oh, okay, ni kazi. Okay, hiyo ni kazi, lakini
Eh.
Ya
You know at times tunasemanga ati hawako kazi, but I'm telling you ile kazi wanafanyanga, ukipatiwa siku moja ukae na huo mtoto, unaweza tokwa na wazimu. Uachiwe hiyo nyumba, uambie upike, sijui uoshe nguo nini, utatokwa na wazimu, utasema nimeinua mikono.
Sure.
So hiyo ni kazi.
Okay. Okay, sawa. Sijui nitasema aje basi. Okay, lakini namsaidianga mahali tunaweza.
Mm.
Though sijamsaidia venye anataka nimsaidie, but I try.
Okay.
Is it?
You try.
Yeah.
Unajaribu?
You try.
Yeah, thank
Wow.
Very sure.
you.
Thank you very much.
Yeah.
Yeah.
So mi venye naweza ambia watu wenye wako kwa marriage saizi, especially young people, because siwezi advise mtu mwenye hao ndio wanafaa kuni advise, au ma godfathers kama wewe.
Mm. Eh. Mm.
So mi naweza sema saizi things hazitakuwa venye zilikuwa mkidate. Sometimes mtakosana, but ukijua weakness ya wife na ujue stronghold yako, mahali yako weak na uko strong, ujue lazima uta overlook weakness yake. Yeah.
Mm.
So kama haezi keep time, mimi I make sure tume keep time kama family.
Mm.
Yeah, so si expect ye, kwa sababu yeye haezi keep time, I'm a good time keeper, then I'll stand in her place.
Oh.
Make sure kila kitu imepangwa venye inafaa iende. So kama yeye hajui kupika kitu fulani, pika.
Mm-hmm.
Hakuna haja ya kumwambia hujui kupika na unajua.
Mm. Ingia kitchen na ufanye hiyo mambo.
Ingia kitchen. Fanya, hakuna haja ya kukosana juu ya kitu kidogo.
Wow.
Yeah.
Wow. Carol,
Una overlook tu peke yake.
Yes.
what would you say?
What I'd like to advise a young couple out there is that wazidi kupendana. Unajua pia love kwa marriage kuna vile inafanyanga mbond kabisa.
Kaukirinio.
Yeah, ukae ukirenew.
Mm.
As in hata appreciate the small thing that your hubby anakufanyia.
For example, mi napelekangwa date, hata kama si hizi date kubwa kwa hoteli kubwa kubwa, I always appreciate every moment.
Appreciate. Yes. Hata akinunua mahindi choma.
Yeah, hata akinunua mutura, appreciate, appreciate.
Appreciate. Appreciate. Yes.
Hata akikununulia kachoma quarter, appreciate by the way.
Yes.
Hiyo ndio iko sahi. Na because mko there for a lifetime, wakati itakuja mtaenjoy kabisa. So me, I would like to na request what, young couple na encourage wapendane. Na kwanza by the way, ukifanya your spouse to be your friend, love haitawahi isha because unajua hata kama tuko na issue as a couple, he's my friend.
As a couple, he's my friend, she's my friend.
Yeah, nafaa ni nini, as in yeye tu ndio anaweza kimbililia wakati niko na shida, wakati niko down, yeye tu ndio anajua. So hiyo inafanya mtu, hiyo friendship inafanya mtu ana bond kabisa kabisa. Yeah, na wasiwahi give up on each other.
Wow.
Yeah.
Wow. Thank you very much for coming.
Yeah.
What would you love? I'm giving you free airtime to express yourself to your wife for 30 seconds.
30 seconds.
What is that special thing you'd love to let your wife know?
Oh.
30 seconds zinaisha.
30 seconds.
Okay, babe,
Yes.
church tunaenda pamoja.
Wow.
Wow.
I know that is special thing nataka.
Wow.
Kabisa.
Yeah.
Thank you.
That.
And this is a promise you have made on air.
Yeah, of
On air.
So we are following up.
course I will. I will keep.
Sawa sawa.
Yes.
Yes, yes.
Caro, what would you love to tell your husband?
Me, I would love to tell him that I love him so, so much. Na namu appreciate sana kwa vitu zenye huwa anatufanyia as a family, by the way. He's a man who is loving, caring, yani salute tu kwake.
Wow.
Sema, oh my God.
Yeah.
Thank you. Thank you. Thank you very much.
Thank you, babe.
Yeah.
And just like that, ni mapenzi hapa, ni mapenzi. So thank you very much for coming.
Thank you.
Yes.
We feel honored. Thank you. Salam kwa kasichana, kasalimie sana na tumefurahia sana kukuja.
Yeah, we will. Yeah, thank you.
And that marks to the end of our tonight show. This is Couples Will Show, and this is where we write down our love will while we are alive. And the ties, they make sure they must come on Couples Will Show to write their love will wakiwa uhai.
Yeah.
Are you out there and you'd love to come and write your love will on this show? You can reach out to us, write to us, you can make a comment there. You can go to Facebook, Instagram, and write to us, and we'll be able to get back to you, and we will host you to come and share your love story. So thank you very much for tuning in. This is Wema TV, the voice of hope. My name is Willie Kinyash, and for now it is a good night. God bless you, and God bless your marriage.